Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya PTV Tanzania. Pambe.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, e bwana, juzi kati bwana Tanasha Donna aliachia ngoma yake, ngoma inakwenda kwa jina la Sawa, lakini watu wengi sana ameizungumzia hii ngoma kwamba bwana, mbona ngoma yenyewe ina jina Sawa, inamaanisha kwamba amekubali kuachwa ama ni aje? Kama amemjibu hivi Mondi, kwa sababu Mondi naye bwana amekuja na ngoma tofauti tofauti baada ya kubwagana na Tanasha. Labda mzee, unaizungumziaje hii ngoma bwana ya Tanasha Donna ambayo inakwenda kwa jina la Sawa?
Hawa wasanii tumeshawazoea siku nyingi, na msanii anapotoa nyimbo mara nyingi ndani ya nyimbo kuwa kunakuwa na ujumbe ambao unaelezea labda hisia zake, lakini Sawa, mi nadhani tu ni jina tu la nyimbo, ameamua tu kupatia huo wimbo wake mpya kwa jina la Sawa ili kuangalia mashabiki wa wimbo wataupokeaje. Lakini kwa sababu mara nyingi tumezoea sana mashabiki ndo huwa wanakuwa wanadadavua dadavua sana hizi nyimbo na kuzichambua chambua baada ya kusikiliza kwamba hii ngoma inawezekana labda imedisi, labda limetupwa jiwe, limetumwa jiwe kwa muhusika. Lakini mi nadhani tu kama ngoma hivi, kwa sababu hii ngoma ni kwamba nimeona imeenda poa tu, lakini sijaona kitu cha aina yoyote mle ndani, labda kwamba ni dongo au labda inazungumzia labda yeye kuachana na Diamond au kuachwa na Mondi, kwamba labda hata kama niacha ni sawa tu, lakini hiyo nyimbo nadhani haimaanishi hivyo, ila tu kwa sababu mashabiki wengi mara nyingi wanapenda sana kudadavua mambo kwa kina. Lakini ndo wananzengwe hao wanaijiita wananzengwe. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na tatizo labda hapo.
Ile ngoma ya Gere ambayo walikuwa pamoja, kwa sababu ile ngoma ile Diamond Platnumz alionyesha ushirikiano mkubwa sana, alafu baadaye akaja kumbwaga kamwacha mrembo wa watu na katoto kake, wakaamua kufunga safari na kwenda kuanza maisha kule Kenya. Sasa Tanasha Donna bwana, hii ngoma alivyoitoa Diamond hajaonesha ushirikiano wowote ule, hata kuposti tu kwamba aoneshe sapoti, ishara ya kwamba kukumbuka mapenzi yao. Na kama unavyofahamu ukishaachana na mtu bana wewe huwezi ukamfuta kabisa akilini mwako bwana. Ukiangalia Tanasha Donna aliondoka na mtoto wa Diamond, sijajua yule mtoto mpaka dakika hii wamempa jina gani na mtoto hali yake ikoje, kwa sababu Diamond na Tanasha maelewano kama hamna hivi, inaonyesha Diamond bado kanuna hivi, hata kumposti mtoto amposti kabisa. Sasa watu wanazidi kutoa mapovu yao bwana, changana na mambo yenyewe. Sasa hivi Diamond naye anaachia ngoma zake nini, na sasa hivi Zari anarudi. Kwa hiyo da mambo kama ni moto hivi mzee.
Labda kuto kumposti mtoto inategemea labda inawezekana labda hajapenda yeye mwenyewe, lakini damu kama ya kwake, basi ngoja tusubiri, labda itakapofikia labda tarehe yake ya kuzaliwa birthday, tutaona kama Diamond ataposti au la. Lakini kuhusiana na hii nyimbo, inawezekana labda wawili hawa labda hawajatumiana link kwamba naomba labda unipostie labda kwenye mitandao ya kijamii ili na mimi mashabiki zangu wawe, ili na wewe mashabiki, ili tuweze kupata viewers kwa wingi. Lakini kama unavyojua kwamba watu mara nyingi wanapokuwa wameachana huwa kunakuwa na sintofahamu, lakini hatujawahi kushuhudia kwamba Diamond na Tanasha labda wametunishiana misuli au wametukanana, lakini sisi hatujui kinachoendelea chini ya carpet. Lakini mi nadhani wawili hawa bado wanapendana, na labda kukaa kwao kimya, labda kuto kurushiana vijembe vya hapa mara kwa mara. Unajua mashabiki wengi mara nyingi huwa wanapenda kusikia kwamba fulani na fulani toka wameachana hatujaona labda wazungumze, lakini kwa sababu mimi na wewe hatufahamu, ila wao ndo wana siri kubwa, labda wanachati tu kwa njia za SMS, sio kwamba lazima mashabiki waone. Lakini yote hayo tuwaachie wao wenyewe wawili wao waliamua kuishi pamoja na wakafanikiwa kupata hata mtoto wao mmoja, lakini hao ni mambo tu ya kifamilia ya watu wawili wanaopendana. Kwa hiyo wao kwa wao sisi hatujui kinachoendelea kati yao, lakini hao watu inawezekana wanawasiliana tu vizuri tu, wanajulishiana vipi hali ya mtoto inaendeleaje, vipi labda pole na majukumu. Sisi hatujui, mashabiki kama mashabiki, lakini mashabiki kama mashabiki siku zote huwa hawakosi la kusema.
Nalipuka siku zote, mashabiki siku zote ni kulipuka. Lakini bwana, inasemekana Zari anamwambia Tanasha, bwana mimi nilishakwambiaga tangia mwanzo umezaa tayari na Diamond, kwa hiyo jiandae kwenda kulea mtoto wako peke yako huko Kenya huko, maana Diamond haaminiki, Diamond ni kigeugeu siku zote. Ukiwa naye kwenye mahusiano kuwa makini muda wote anakubwaga na anaangalia ustaarabu mwingine. Kwa hiyo haya mambo ambayo Zari naye ameamua kumwambia Tanasha kwamba nisha kutonya tangia mwanzo, usijiachie hapo kajisahau, utakuja kulia. Na ndio kile kitu ambacho kimeshamtokea sasa hivi. Tanasha yupo kwao na akaachiwa mtoto, anapambana naye na maisha yake huko huko Kenya. Diamond naye anaendelea na mipango yake, anazidi kutoa ngoma. Ngoma zinakwenda kwa majina ya Karantini na majina mengine Diamond anayoyafahamu katika ngoma zake. Sasa hiki kitu hiki kama kinaumiza kidogo mashabiki na wale watu ambao wanamfahamu Tanasha kwa ule upendo ambao walikuwa wakionyesha kwa Diamond Platnumz Simba Mnyama, mpaka ikafika muda wakatoa ile ngoma ambayo ilikuwa inaenda kwa jina la Gere. Maana yake ni kwamba ile walikuwa wanawajulisha mashabiki kwamba ni jinsi gani walivyozama katika penzi.
Yote kwa yote, hayo ndo maagizo ambayo Mungu mwenyewe alitoa kwamba Bwana, endeni ulimwenguni mkazaliane muongezeke. Kwa hiyo swala la mkaijaze dunia, hii ni swala tu la kawaida ambayo tumeshalizoea. Kwa hiyo kwa mashabiki kama mashabiki, nadhani huwa wakosi kaneno, na palipo na jambo lazima maneno yawepo. Kwamba watu wanatamani kwamba labda Diamond na Tanasha labda wewe wanawasiliana na mashabiki wanaona zile chatting zao zile. Lakini mara nyingi tumezoea kuona labda wasanii wakubwa kama Marekani, labda akiachana na mtu labda watasikia bwana Jay-Z bwana toka ameachana na mchumba wake bwana, tumeona tumekuta bwana kuna chatting zao bwana kwenye mitandao ya Twitter, na inbox ya Instagram, DM huko Facebook tumekuta amemtweet bwana mzazi mwenzake bwana, anakumbushiana, lakini tumeona pale kwamba labda wameombana msamaha pale. Sasa ngoja tusubiri bwana, labda kuna neno chini ya carpet hapa bwana, kuna mambo mazuri yatafuatia bwana. Unajua unapokuwa umeachana na mtu bwana, unapokuwa umeachana na mtu bwana, labda kasoro tu zilikuwa ndogo ndogo za hapa na pale, kwamba kuna uwezekano mkubwa bwana wanaweza akarudiana. Lakini Diamond na Tanasha wale ni wazazi tayari, wameshapata mtoto pale. Lakini kitu ambacho mashabiki wengi wanajiuliza kwamba yule mtoto wa Tanasha jina lake anaitwa nani? Yani hapo mpaka leo haijawekwa wazi, na yule mtoto labda amepewa jina la nani bwana? Au amepewa jina la Esima nini? Maana mtoto bado hatujajua bwana jina lake.
Kwa mfano ukiangalia kipindi kile Zari alivyojifungua tu mzee, watoto wakapewa majina kwa haraka sana. Lakini hapa kwa Tanasha kumekuwa kuna utata hapa, mtoto apewe jina mpaka leo mashabiki hawamfahamu mtoto wa Tanasha jina ni nani mpaka leo hii. Wanapata ugumu kidogo hata kumwandika kwenye mitandao.
Mimi nafikiri kwa sababu Tanasha alibadilisha dini bwana na kuwa Muislamu kumfuata Diamond. Lakini sidhani hapa kwenye ukakasi kakasi hapa jina kwamba labda huyu mtoto labda baada ya Tanasha na Diamond labda kuachana, inawezekana labda Tanasha ameamua kurudi kwenye dini yake ya Ukristo na labda ana mpango wa kumtafutia mtoto jina la Ukristo au la Uislamu. Lakini yote kwa yote inawezekana labda hapa Tanasha na Diamond inawezekana labda waliachana labda kwa sababu ya mtoto, labda kwamba kumpa jina, labda chanzo labda ilikuwa kumtafutia mtoto jina. Sasa hapa naona kidogo, ndio maana unaona kwamba mashabiki wengi wamekaa kimya wakitaka kusubiri kusikia labda yule mtoto aliyezaa na Diamond mtoto anaitwa nani bwana. Kwa hiyo unajua huu ukimya huu mara nyingi waga una jambo mbeleni, ngoja tusubiri. Lakini
Na ukiangalia watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kwenye mitandao kwamba ni jinsi gani Tanasha alikuwa na upendo kwa Diamond, kwa sababu ilifika muda Tanasha mpaka akabadilisha dini kama ulivyosema kwamba akaamua kuunga mkono kwenye dini ya Diamond Platnumz, kwa sababu huo ni upendo. Na siku zote wanawake bwana, ukiona anafanya maamuzi ya kila kitu anachofanya anataka yani aungane na wewe, ujue huo ni upendo mkubwa sana. Na siku hizi ni wanawake
Wachache sana ambao wanaweza kubadilisha vitu viweze kulandana na wewe, ni wachache sana. Sasa hii ilionyesha dalili kubwa sana kwamba Tanasha ni binti ambaye alikuwa anampenda haswa haswa kabisa Diamond Platnumz. Diamond Platnumz naona hakuenjoy sana penzi lake, akaona yani kulizika kwa penzi lake kumekuwa ni kwa kawaida sana, akaamua kulizika pale pale na kuzaa mtoto moja, na baadaye kuamua kumruhusu Tanasha aende kwao akaanze maisha mapya, na Diamond Platnumz aanze penzi la awamu ya pili na mrembo Zari the Boss Lady. Sasa bwana, cha muhimu ni kwamba kama bado hujasubscribe channel yetu ya PTV Tanzania, ni bora ukabonyeza kabisa hapo sasa hivi, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele, hiyo ishara tosha kabisa kwamba uko pamoja na PTV Tanzania, chama la wana.
Kwanza ni washukuru sana wadau wetu ambao mmekuwa mkitufuatilia kwa muda mrefu sana.
Bwana, pamoja sana. Cha muhimu ni kwamba Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi kwanza awabariki watazamaji wetu wa PTV Tanzania, kwa sababu ni nyinyi pekee ambaye mnatufanya tuweze kupata views na malaiki yenu hapa. Kwa hiyo kikubwa bwana ni kwamba hebu shusha comment yako hapo.
Mwambie sie wanyonge tunaimba Magufuli, maana bila hata ada na watoto wako skuli yao. Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.